Kabisa kuna chemical inaitwa chlorine. Maji yanapoingizwa, wale wa kiwanda, sisi kama watu wa kiwandani hatuamini yale maji mpaka tuyafanyie uchakataji sisi wenyewe.
Chukua zikiwa kama dakika 2 unaipiga unachukua nyingine.
Na maana yakiingizwa humu tunawekea iron 3 sulfate kwa ajili ya kukusanya uchafu ule mdogo mdogo uungane pamoja ili kuweza kuyachuja na kutoa ule uchafu. Lakini kuna chemical nyingine ambayo inaitwa chlorine. Hii chlorine ni kwa ajili ya kuua vijidudu vile vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vimebaki kwenye maji baada ya kuweka iron 3 sulfate. It means tukishamaliza kuyawekea maji chlorine kwa ajili ya kuua vijidudu, tunayachuja tena kwa microfilter. Baada ya kuchujwa yanaingizwa kwenye system nzima, kwenye huku manufacturing area. Manufacturing area, ili tuweze kutengeneza soda tunatakiwa tuwe na vitu vitatu. Kuna white sugar, water and some chemicals. Water and white sugar vinaungana ili kuleta kitu kimoja kinachoitwa syrup. Hii syrup itakuja iungane na hizi chemicals kwa ajili ya kutengeneza soda. It means humu ndani kuna process nyingi zinaendelea. Kuna process ya kwanza ambapo kunakuwa na eneo ambalo linakagua, je, hii soda imejaa kiwango kinachotakiwa au iko chini ya kiwango. Lakini pia kunakuwa na watu wa maabara watakuja waelezee kazi yao vizuri, ambapo wao ni kupima ubora wa soda. Hiyo ni kazi yao, nitawaachia wataelezea vizuri. Lakini pia humu ndani kuna maana Coca-Cola sisi inatengeneza soda za aina hizi mbili, kuna ya chupa na ya kopo. Kwa hiyo sio kwamba tunatengeneza soda za chupa tu au za kopo. It means kunakuwa na sehemu mbili, huku tunatengeneza soda za kopo, huku soda za chupa. Ina maana tukitoka humu maabara soda itachakatwa, baadaye itawekwa, itatengenezwa humu, baadaye itakuja kustorewa humu store kwa ajili ya kusubiri matumizi mengine. Lakini kuna yale maji machafu yanakuwa yametumika kwenye manufacturing.
Hii sehemu inaitwa transformer chochezi ambayo itakuwa ina umeme nini mkubwa. Au umeme hapa hivi unakuwa kwenye chochezi utakuwa ni umeme nini mkali. Ukitoka hapo huu umeme unasafiri unaenda kwenye transformer poza. Hii transformer inapoza umeme. Inapopoza umeme baada ya kupozwa hapa inakuwa tayari kwa matumizi ya kiwandani, majumbani. Hata umeme hapa shuleni pia umepozwa na transformer za poza. Hata kule barabarani huwa tunaona. Baada ya hapo pia kuna sehemu nyingine hapo naona mwenzangu ana connect. Ukiona umeme umewaka kwenye kiwanda ujue kazi za kiwanda zinaendelea. Kwa hiyo unakaribishwa kwenda kunywa soda, ila sharti uwe na kofia na usitoke na chupa. Angoja niwasikilize mgurumo wa unavo. Pia kuna sehemu nyingine ambapo ni manufacturing area. Pale hivi kunakuwa kuna umeme unatumika na yenyewe na wa hapo tumezingua. Anapenda nirudishe mic kwa
Meneja wa kampuni ya Mkula Secondary Coca-Cola Company Limited. Nadhani kwa ujumla ameweza kuelezea mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya kiwanda, na sasa ni muda wa kumkaribisha mtu wa maabara naye aweze kutueleza ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani anaweza kuchanganya kemikali mbalimbali mpaka kutuzalishia juisi yetu. Kwa hiyo muda wa kumsikiliza mtu wa maabara ni huyu, na atajitambulisha. Baada ya hapo ataeleza kwa kina.
Habari wanafunzi wenzangu, kwa walimu shikamoni. Hichi hapa ni kiwanda cha Coca-Cola Company Limited ambacho kinapatikana eneo la Mkula Sekondari. Mimi ni mtu wa maabara ambaye nashughulika na masuala ya kushughulikia ujazo wa soda na juisi zinazotengenezwa katika kiwanda cha Mkula Coca-Cola Company Limited, ambapo kutakuwa kuna vitu vitatu vimeshaelezewa kwamba kutakuwa kuna water, kuna gesi ambayo ni gesi ya carbon dioxide inazalishwa katika eneo hili hapa kwa ajili kwenda maabara kuweka ujazo mzuri wa nini wa juisi yetu. Hizo juisi zitakapotengenezwa zitakuwa zinapelekwa store zinatunzwa. Karibu mwenzangu kwa ajili ya maelezo mengine.
Naitwa Jacob Alphonse Keremba. Mimi hapa kazi yangu ni kutunza fedha za hichi kiwanda, kuhakikisha fedha zinazotoka na wanazoingiza baada ya kuuza soda zetu. Kwa hiyo hapa hivi niko na mwenzangu, nitamkaribisha kwa kuelezea zaidi.
Walimu, shikamoni. Habari zenu wanafunzi wenzangu. Kwa majina naitwa Boniface Sebastian. Mimi nipo katika sekta hii ya mapato. Sisi kwanza, pesa tunazotoa kuwalipa wafanyakazi kwa mwezi ni kama bilioni 1. Faida tunazozipata kwa kila wiki ni trilioni 2 na laki. Na kwa ujumla kiwanda hichi kimegharimu bilioni 7.998. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kupata vinywaji vyetu kwa ajili ya kunywa na kuuza. Karibuni sana.
Kwanza walimu, shikamoo. Mimi pia ni memba wa Mkula Sekondari Coca-Cola Company Limited, na mimi ndo ndiye design kwamba hii bottle making ikae hapa na hichi kiwanda kijengwe sehemu hii. Sababu ya kwanza, hichi kiwanda kiko mbali na makazi ya watu, na sababu ya pili tena nikaamua kudesign hivi ili hichi kiwanda nikiweke katikati ya Mkula pale Mkula Center, hiyo sababu wale wanaotoka wapi Bariadi wakipitia pale wanakutana na kiwanda cha Mkula Coca-Cola Company Limited, na mimi ndo ndiye chora hizi ramani zote. Na hapa ndo sehemu ya washing room, na hii ndo sehemu ya bottle making, ambapo pale bottle making ndo zile chupa zinapoenda kutengenezwa, na halafu tunazunguka huku sasa. Hapa ndio sehemu ambapo gari zinaingia kwenda kuchukua zile Coca-Cola ambako ziko tayari na kwenda kusambaza sehemu mbalimbali za uuzaji wa soda za Coca-Cola. Kwa kusema hayo, nimpatie maiki CEO amkaribishe mwingine kwa kuelezea zaidi.
Jamani, makofi ya nguvu kabisa kwa